Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. HUBBUL HALAL, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha HUBBUL HALAL, na nikualike mimi ni Rashid Sal Mohamed tukiwa katika studio namba 2 za Al Fatah TV Online. Leo tupo naye Sheikh Hamisi Shaban, shekhe wetu hapa, lakini tuko naye Atia binti Ali almaarufu Somo Mtoto, na mimi ni yule yule kijana wako mtiifu Rashid Salim Mohamed, ambaye huwa niko na wataalamu hapa kwa ajili ya kutengeneza ndoa zetu. Alhamdulillah, tunaiona faida hata na sisi kipindi hiki imekuwa ni sehemu pia ya kutibu matatizo yetu, lakini tunajua sadaka hii ambayo tunaiweka hapa na nyinyi mnatuombea dua, inshallah Allah ajalie ndoa zetu iwe raha na amani siku zote inshallah.
Amin ya Rabbi. Amin kwa sote ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Na leo kwenye HUBBUL HALAL, na mimi napenda kuwa mkweli, wazo la kipindi cha leo limetolewa na Somo Mtoto. Akasema jamani, wadau wenzangu, akina mama tumekuwa na tabia wengi wetu wa kupuuza swala kwa sababu ya shughuli za nyumbani, ibada kwa jumla, lakini akasema hasa swala. Kwa tukaona kwenye HUBBUL HALAL tuizungumzie hii, tushauriane kwa pamoja na tujue hasa Somo Mtoto, nini hasa kinachopelekea au tabia iko kwa kiasi gani cha akina mama kwa ajili ya shughuli za kinyumbani kupuuza swala au kusahau swala na ibada nyingine hasa. Karibu sana.
Asante. Si wanawake
Naam.
tumechukua dunia tukaibeba, tukabeba ulimwengu tukajitanda. Dunia tumebeba sie, ulimwengu tumejitanda nao. Yaani tunajifanya humu duniani sisi ndo tunapirika kuliko ile Ramadhani ya mwisho. Sasa akiamka asubuhi mwanamke anachofikiria yeye, nitapika nini leo? Leo nataka nibadilishe mapazia, leo nataka nisafishe, leo nataka katika ratiba zake zote hizo anasahau kama kuna kitu kuswali.
Naam.
Kwa hiyo yeye akiamka ana vyakula aina 6 nataka apike. Katikati ya kupika adhana imeadhiniwa, sasa hivi nikaoge, halafu niswali, nitaunganisha baadaye. Anamaliza kupika alasiri tayari. Kuja nioshe vyombo kabisa. Adhuhuri hajaswali huyo. Nioshe vyombo kabisa. Anaziunganisha zile. Anaziunganisha zile. Ikifika usiku kachoka. Anasahau sasa kama hakuswali vile vipindi vingine, anaambulia hiyo isha kama ataipata. Sasa hiyo ni kwa majukumu ya humo ndani. Maanake ndio yanayokuzonga unayohisi. Hapo hujapanga ratiba ya kwenda harusini.
Anaenda harusini usiku, ye kwa mpambaji kafika saa 10 kwa foleni. Kama kaipata hiyo adhuhuri, la asiri ataikosa. Manake si masaluni tunayoenda, kama mswaliji kweli hasa, unaomba sehemu ya kusali unapewa. Kama wewe si mswaliji utatafuta vijisababu vya kujikwepesha navyo. Wengine wanasema uongo, sasa niko period, kumbe hana period, hana ukwaju. Ikifika la asiri inampita, magharibi inampita, isha inampita. Ujue hapo karudi mapema holini saa 6 ya usiku. Atasali vipindi vingapi? Imeisha hiyo. Maneno ya watu imeenda, imempita. Hiyo upande wa swala. Mbali hizo ibada nyingine za kuua makafiri. Period kamaliza leo, anakwambia nasubiria subiria, anasikilizia siku 2 3. Siku hataki kuswali, hataki kutoa mzigo akaua makafiri. Mradi tu anahalalisha halalisha vitu anavyovitaka yeye mwenyewe. Na sisi wanawake ndo tunaongoza. Mtu anaona haya, kaenda sehemu, imefika time ya kusali, anaona haya kuomba sehemu ya kusali. Ndo nitaonekana shehe sana sijui, pengine kaenda sehemu kwenye semina, kwenye kazi, kwenye vyovyote vile. Anaona tabu. Kwa nini uone tabu na ile ni ibada? Mi hapo ndo nashindwa kuelewa. Wewe unajijua upo tohara, unatakiwa kusali ikifika kipindi cha swala. Kwa nini uvae nguo complicated wewe kuvua? Vaa buibui ambalo ukipandisha hivi mikono unaweza kutia udhu. Weka kanga yako kwenye mkoba kama unachelea, labda ukifika sehemu hamna sehemu ya kuswali au hamna kanga. Misala siku hizi mbona ipo mingi ya kutia tu kwenye vipochi, na kanga ndo kama hizo zipo, mimi mwenyewe nauza, wakitaka waje. Unatia kwenye mkoba wako, ukifika sehemu, jamani, kibla wapi? Huna, huwezi kuuliza, simu download. Ukidownload siku hizi kila kitu, una application yako ya Qur'an, ikifika sehemu hujui kibla wapi, ukibonyeza tu kinakuonyesha kibla huku, unageuka unasali. Yaani hakuna dharura, isipokuwa sisi wenyewe tunajitoa fahamu ya kujibebesha majukumu yaliokuwa si yetu, kuhalalisha vitu vilivyokuwa sivyo, tunadharau. Yaani ile swala tunaidharau. Kuna watu hawaswali mpaka wawe wanaumwa. Kuna watu hawaswali mpaka wawe na shida. Yaani yeye ana shida na anarudi kwa Mungu. Si tuliambiwa sala ya alfajiri inaongeza riski, na haiswali hiyo mtu mpaka aone mambo magumu. Ukimwona anafuliza kusali alfajiri, huyo hana pesa. Na Mwenyezi Mungu hana hiana, ukimuomba anakupa. Kwa hiyo wao wanasali wakiwa na shida zao. Wao wanafanya ibada wakiwa na shida zao. Mambo yao yakiwanyokea wanasahau kuhusu swala. Na hii dharau, manake mimi sisemi swala mtu kasahau, ni dharau. Haiwezekani umuomo humo ndani dakika 5 kuacha chungu chako ukakiepua, ama ndo ukamaliza kupika unahisi kitaungua, kwenda zako msalani ukajitia maji, una nguo zako za kusalia ukasali ukarudi zako kupika. Kwa nini uvifululize usema nitaswali baadaye, nitaswali baadaye? Una uhakika gani kama baadaye utafika? Baadaye uje umlaumu nani?
Na kabla sijakwenda kwa Sheikh Hamisi, subhanallah, kuna hii tabia ambayo pia inaleta migogoro katika ndoa. Wako wanawake wengi ambao wamekaa kiuvivu uvivu. Inawezekana chanzo cha ndoa kuvunjika, mwanamke amekataa kutoa tendo la ndoa, amekataa kuwaua makafiri hao kwa kuhofia salatul fajr, ataamka atakoga. Kwa ile ule uvivu pamoja kuwa na hita na maji ya moto yanapatikana, kile kitendo cha kukoga alfajir au baada ya kumaliza kuwaua hao makafiri, anafanya maanake iwe sababu yule mume asimpe ile haki ya ndoa. Na kama atatoa ndo mshagombana naye ndani, basi hiyo alfajiri yake hawezi kuisali, atakuacha wewe ambao ulimsababishia kile kitendo kikafanyika. Tena atakwambia anta sababu, anta sababu, anta sababu. Manake huyu mama ananikumbusha yule jamaa yangu moja alikwenda Maka kule, Sheikh Hamisi mashaallah anayajua mambo haya, anakwenda mara kwa mara. Ikafika ule wakati wa kurembea kijiwe sasa. Basi jamaa alitafuta mawe yote akiyarembea, akiambia anta sababu, anta sababu, anta sababu. Yaani akimaanisha mambo yote yale aliyofanya yale, wewe shetani, wewe ndio sababu. Sasa mwanamke naye hatosali alfajiri, kisha anakuambia wewe ndio sababu. We, sababu nini? Ati wewe umekutana naye kimwili, sasa wewe ndio sababu ya kutokutekeleza ibada nyingine. Labda hapa kama utakuwa na lolote la kutambia, twende kwa Sheikh Hamis.
Sasa wewe umetoa hiyo siku ya kawaida, hujauliza Ramadhani hiyo.
Naam. Naam.
Ramadhani mtu akwambia kesho ninafunga uniamshe usiku, hajui kama daku mbili sunna.
Naam.
Hajui kama daku mbili suna. Wewe fanya, wewe unaambiwa hata kama upo kwenye mchezo adhani inaadhiniwa, maliza kwanza. Kama nitakuwa sivyo Sheikh ataniweka sawa.
Sheikh Hamis, unamsikia somo huyo sasa?
Sasa sikwambii hiyo, manake ni Ramadhani. Sikwambii hizi siku za kawaida uliokuwa huna, yani huna saumu asubuhi wewe wala Mwajuma. Kama unahitajika usiku, wewe huna hita, huna chochote, umehitajika, toa mzigo, kaoge, lala, subiri asubuhi kuswali. Na ukimaliza tu kaoge hapo hapo, wala usisubiri asubuhi. Na kwa nini usubiri asubuhi? Kaoge, akitaka tena usiku mpe. Kwani wewe uliendea nini kwani? Yaani uko kwako uliendea kitu gani? Si ndio hicho kilichokupeleka? Maanake ninachelea tena hapo. Hiyo tumezungumza swala la ibada hiyo.
Naam.
Mtu anamwambia nimeenda saluni leo, nywele nikazitie maji. Ni tunao?
Sheikh Hamisi ndio alipo manyumbani hayo.
Nimeenda saluni leo nikazitie maji.
Naam.
Ah bwana wewe niache siku mbili tatu nywele zangu nzuri nzuri. Kwani hizo nywele ulimtengenezea nani? Si ulimtengenezea mume wako? Kwa kama unataka thawabu double double, wewe toa mzigo tu.
Haya ndio mambo ambayo yanatutafuna wanaume. Jamani, mwanamke anaweza akaithamini nywele yake, akaithaminisha kuliko wewe kukupatia haki ambayo wewe ni haki yako. Subhanallah, tumefikia hapo, na hayo ndio ambayo unakuta kwenye nyumba hakuna maelewano. Maana mimi siamini huwezi ukamnyima mume wako haki yake ya ndoa kisha ukategemea kesho asubuhi atamka mcheke, umeamkaje, unataka nikuletee chips kuku, unataka nini?
Thubutu yako.
Abadan, abadan.
Utasikia redioni tu kila siku.
Naam, naam, naam. Sheikh Hamisi, alhamdulillah. Sasa turudi kwako, tuangalie dini katika hili pia inatupa miongozo gani hasa.
Naam.
Tafadhali.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mimi asikiliza yote kwa makini kabisa na nilikuwa nimetulia hapa kama na rekodi vile.
Naam,
Kusema kweli dini ndio muongozo wetu, na kama sisi tutaamua kushikamana na Uislamu basi asa khairi inshallah, kama tutashikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
naam,
Na kina mama kuwa na tasahul, hii inaitwa tasahul katika lugha ya kisheria.
naam,
Tasahul, kujisahau au kufanya uzembe au kwa sababu ya shughuli na kazi za ndani ya majumba wakajisahau katika ibadat. Hii kwanza si udhuru kusema kweli, kwa sababu nyudhuru za swala zimewekwa wazi na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hawezi mtu akaleta udhuru mpya. Udhuru wa swala maarufu umezungumzwa mwanzo, akiwa yupo katika siku zake, Uislamu umempa ruhusa.
naam,
Na umempa ruhusa Uislamu. Na udhuru wa pili Uislamu umeuzungumza, man nama an salatin au nasiyaha, ikiwa mtu kalala swala imempita, ikiwa mtu kasahau, basi Uislamu unasema falyusalliha idha dhakaraha, akikumbuka tu basi pale pale itekeleze.
naam, naam.
Hii inamaanisha aache kila kitu, ahakikishe anatekeleza ibada
Kitu.
Yes, sir.
ya swala na ibada nyingine zote. Na subhanallah, mwanamke hii ndio maana kaambiwa kusali nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko kutoka nje. Angeamua ende msikitini huyu ingekuwaje? Yaani yeye mwanamke anaambiwa kusali ndani ya nyumba yake ndo bora zaidi kuliko kwenda kusali wapi?
Naam. Msikitini.
Msikitini. Sasa mule ndani ya nyumba tu habari ndo hiyo, kuwa kuna uzito wa kusali ya dhuhuri pengine na laasiri kwa mashughuli. Yani ibada ya sala inachukua dakika ngapi? Yani mathalan yani kwa dhuhuri au yani, kusema kweli ni muda mchache sana, lakini hii inahitaji vile vile malezi ya alikotokea huyo mtu, lakini si malezi tu, plus na ile imani yake.
10.
Ile imani yake mwenyewe binafsi, kwa anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na manake Mwalimu Rashid, kuna vitu tukisema bora tuwe wa kweli na tuseme ule ukweli wa halisa.
Naam, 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 sahih.
Katika swala la ibada kina mama wako mbali sana. Katika swala la ibada ni mtihani mzito sana kina mama, hasa ibada ya swala.
Kwa nyuma.
Ya subhanallah, Mwenyezi Mungu akimjalia mtu akipata mke anaswali, shukuru sana kapata. Lakini wengi miongoni mwa kina mama wachache ndio waliozungumza haya biatia. Mathalan ndio mtu kaisha kwenda kwenye masaluni hayo, hasa wakina mama wa masaluni hawa, swala kwao ni mtihani sana. Au kila wakati kuchokora nywele, kukosha nywele, yani yeye wiki anakosha nywele mara milioni.
Kila wakati anashughulika na nywele yake, anashughulika na mapambo yake, anajisahau kuwa Qur'ani imemwambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ibada ya swala imepangiwa wakati mahsusi kwa waumini.
Mauku. Naam.
Yani akajitoa katika ile grupu la waumini, yani yeye kila wakati akae saluni, kila wakati ajitie manini yale ya kwenye uso.
Na gypsum.
Kila manake udhu na udhu una taratibu zake, yani kuna baadhi ya vitu udhu unakuwa haufiki.
Naam, sah. Naam.
Na tutoe msaada vile vile, kwa sababu mwingine anaweza akasema kwa ndo tusiende mashughuli, kwa ndo tusijipure. La, Uislamu hujamkataza mtu kujipura madamu anafanya kwa ajili ya mumewe. Sasa huyu anatoka na kwenda kwenye harusi tena, hiyo huo mtihani mwingine. Mtu anaweza kwa mfano wanawake kwa kuwapa msaada hapa wakifatwa, na huu ni wajibu wao kunilipa, lakini ndio jambo la Mwenyezi Mungu inshallah lillahi taala, au Mwalimu Rashid.
Naam, sahih.
Kwa hiyo anaweza mwanamke akatia udhu au akachukua udhu wake kisha akaanza kujitia hayo, kujitia kwenye uso, kwenye pua, kwenye mdomo, wenyewe wanajua zaidi biatia. Alafu baadaye atasali na malivu na nini yale ya kwenye kope ya kwenye uso, atasali katika sampuli ile ile. Na uzuri wala hana haja kutembea na msala, kwa sababu sisi ardhi yote ni tohara, usisali chooni tu, ardhi yote ni msikiti.
Naam.
Wajuilat liya al-ardhi masjidan wa tahura, ardhi yote ni msikiti, ardhi yote ni tohara.
Masjidan. Aywa.
Kwa popote atakapobahatika, kama ni mule mule ndani saluni, mule mule saluni, mule mule kwenye saluni, kwenye manini manini, atafute pahala stara mwenyewe aswali.
Mm.
Sio lazima jamani pelekeni kwenye nyumba, ana haja kwenda kwenye nyumba ya mtu. Mule mule alipokwenda saluni atafute pahala asali. Na ikiwa mtu anajua mimi nakwenda zangu mathalan kwenye kusuka au nakwenda zangu kwenye kujipura au kwenye kuchora, kwa sababu wao wachoraji wenyewe kusali ndio huo mtihani.
Mm.
Bora umekumbuka.
Kwa hiyo ni kusema kweli, kina mama katika mlango huu maalim, tuna matatizo makubwa sana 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 kabisa. Sijui tuanzie wapi tumalize wapi.
Maana hapo kwenye kuchora mtu anaanza saa 2 asubuhi mpaka isha hajamalizwa.
So huo nao ni mtihani mkubwa sana.
Vipindi vingapi hivyo hapo?
Huo ni mkubwa sana.
Atavilipa vingapi?
Mm.
Huo ni mtihani mkubwa sana Mwalimu Rashid. Na kuna mengine aliyazungumza kuhusu Biatia. Wanawake wengi wanajisahau wanapokuwa katika, wanapomaliza masiku yao yale ya hedhi, ya period.
Naam.
Na utakuta mtu pengine kamaliza asubuhi au kamaliza mchana au kamaliza jioni. Kina mama wanachelewesha kujitoharisha, kukoga ile josho kubwa. Na wengi wanajisahau kuwa kukoga josho kubwa ni kwa ajili ya swala, si kwa ajili ya tendo la ndoa.
Naam.
Na hili kina mama kusema kweli, si tuwafahamishe vipi? Kukoga au kuoga lile josho kubwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya nini mwalimu?
Ya sala.
Yes,
Ya swala, si tendo la ndoa. Tendo la ndoa kitendo cha damu kukatika tu, basi tendo la ndoa hilo halina mjadala. Mimi sijakoga, sijafanya hivi. Ukitaka kuswali habari hizo, ukitaka kuswali habari hizo ndo zinahusu.
Be?
Lakini kwenye hili
Naomba rudia, sijasikia vizuri.
tukisoma ile aya ambayo inazungumza katika swala hili, fa'tazilu nisai fil mahidh, msiwaendee au msiwaingilie wake zenu wakiwa katika masiku yao, yani wakati wanatoka na ile, na kwa sababu Qur'an imekuja yasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu al mahid.
Naam. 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 Naam.
Al mahid maana damu.
Naam.
Qul, wajibu hivi, huwa adha, kinachotoka pale ni uchafu na hakuna anayepinga.
Naam.
Fa'tazilu nisai fil mahid, jiepusheni kukutana na wake zenu wakati ule damu inatoka. Kwa hiyo tumekatazwa sisi kukutana na wake zetu wakati damu inatoka. Kisha Allah akasema fa'tazilu nisa fil mahid fa idha tatahharna, watakapotoharika. Kutoharika si kukoga, kutoharika ni kitendo cha kukatika kwa ile nini, yani mwanamke ile damu ikikatika tu pap, akoge asikoge, kashatoharika.
Toba Rabi. Ha, ukimaliza hapo unaoga majosho mangapi?
Makafiri wauliwe
Na huo ndo uzuri na utamu wa dini. Huo ndo uzuri na utamu wa dini.
wa dini.
Mali mama yetu kauliza nakoga majosho mangapi?
Naomba tusipandishie majosho.
Na ndo maana kwenye Uislamu unatakiwa wakati mwingine ndege wawili utumie jiwe hili.
Moja.
Naam.
Wale ndege si wawili, lakini jitahidi kwa lile moja wapate wote wawili. Kwa hiyo josho moja utakalokoga litakuwa ndo lile lile josho, kwa sababu yote ni majosho makubwa. Kwa hiyo josho moja limekamilisha mambo yote kabisa.
Naam.
Na hili kina mama amejisahau sana. Kuoga josho sababu yake kubwa ni ibada, yani ni malimu.
Yes.
Ya sala.
Basi haihusiani na funga, sijui alfajiri itakuja, haihusiani na funga.
Kwa sababu funga si sharti lake mpaka utie udhu ati. Au jamani, sijui pengine nyinyi mna au Mwalimu Rashid,
Nia muhimu, nia.
Sahihi.
pengine wengine wanasema ukitaka kufunga lazima utie udhu uelekee kibla. Haya ni mambo ya swala. Haya ni mambo kwamba yana mafungamano makubwa na utekelezaji wa
Naam.
Ya swala.
ibada ya swala. Na tuangalie wanaodhini sala za alfajiri hasa katika Ramadhani wanatuharakiza hawa. Kwa hiyo tuwe tunapima alfajiri yetu inshallah.
Arrijalu qawwamuna ala nisa.
Kawauna.
Ala nisa.
Nini wajibu wa mwanamume juu ya kumsimamia mwanamke katika haya mapungufu ambayo tumeyazungumza hapa?
Ile hadithi imesema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sisi sote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa uchungawe kauchunga vipi.
Arrayati.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kueleza maelezo haya akasema farrajulu ra'in ala ahli baitihi, mume ajue ndiye msimamizi rakamu ya kwanza kwa mkewe.
Naam.
Kwa hiyo namna gani sisi waume tunatakiwa tusimamie? Tusimamie kwanza katika swala zima la ibada, kuhakikisha kuwa wake zetu wanatekeleza ibada, tusiwakalifishe kwa kuwapa mashughuli na makazi ndani ya majumba. Ikiwa nafasi ya kuwapa misaada ya kuwatafutia wasaidizi ndani ya nyumba upo, basi upatikane inshallah, kwa lengo la madhumuni ili mwanamke apate kutekeleza ibada yake kwa salama. La kwanza. Lakini la pili, ikiwa sisi ndo sababu ya yule mwanamke kuswali, bila shaka na sisi inshallah tumeingia katika kheri inshallah. Hii ni kwa sababu maalim na watazamaji wetu mashuhuda, kina mama katika ibada kusema kweli wako nyuma.
Na ndio ile tabia katika Ramadhani, wakiwa katika udhuru huu, baadhi ya siku hawafungi, zinapitiliza, wanasema Mwenyezi Mungu halipwi ati.
Na huu ni msiba kusema kweli, huu ni msiba. Na ndio maana ukaambiwa mwanamke atakapofanya mambo manne, mambo manne tu kashaingia peponi.
Naam.
Tena si kaingia peponi tu, ataambiwa chagua mlango wa peponi utakao. Pepo ina milango 8.
Naam.
Kwa ataambiwa katika hii milango unataka upitie upi? Atapewa nafasi kwa mambo haya.
Naam.
Idha sallatil mar'a khamsaha, mwanamke atakaposali sala zake tano, si jambo jepesi hilo kwa mwanamke.
Naam.
Na kaambiwa asali ndani ya nyumba yake wala siende pahala.
Naam.
Anaambiwa akisali sala zake ngapi?
Tano kwa wakati.
Tano. Kwa wakati akazisali.
Naam.
Wasamat shahraha, akafunga mwezi wake mtukufu, akafunga ndani ya Ramadhani na akazimaliza na zile ambazo kwamba anadaiwa.
Naam. Naam. Naam.
Wahafazat farjaha, na tupu yake akajitahidi kuihifadhi isipokuwa kwa mumewe.
Naam.
Wa ataat zawjaha, akawa hewa bwana kwa mumewe. Ataambiwa siku ya Kiyama, udkhuli qila laha, ataambiwa udkhuli aljanna, ingia katika janna ya Allah, fi ayi babin shiti, mlango wote utakao. Mambo mangapi mwalimu?
Manne.
Manne: usikivu kwa mume, ibada yake ya swala, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kujihifadhi utupu wake. Lakini sasa ndo tuje kwa wake zetu tuangalie hali zao zilivyo. Wao wanasali majumbani, lakini ndo huo mtihani. Lakini la ajabu basi
Mapengo tele
Naam.
tarawehe utawakuta.
tele. Watashiba uji. Wallahi kuingia peponi si kazi, maana huo msururu wa mambo hayo manne.
Manake mimi nasema nini, unajua biatia, ukimwona mwanamke anakwenda tarawehe aliyekuwa dhuhuri la asiri ya jasali, huyo hendi tarawehe, ana habari zake huyo.
Kwa kweli tena hawakosi mwezi mwezi ukiandama hakosi tarawehe kweli.
Ana habari zake. Ndio. Hali ya kuwa tarawehe ya nyumbani kwake yeye ana tarawehe mbili.
Naam.
Lakini ile tarawehe ya ibada ile Allahu Akbar sami Allahu liman hamida akisali nyumbani kwake ni bora kuliko kwenda msikiti wote unguke si.
Hawafahamu wallahi, bora uikazie hii, hawafahamu ukiwaambia hivyo.
Subhana. Wallahi kina mama na sisi kina baba tuwe ni viongozi.
Naam.
Ukimsikia nakwenda tarawehe mume wangu, mwambie kusali tarawehe msikitini na kusali tarawehe yako humu ndani bora, humu ndani fadhila zaidi. Ah, maana nitakuwa sipati kampani ya kusali na watu, basi wewe usali, wewe unakwenda kusali kwa ajili ya watu, na hiyo ndo shirki. Kusali kwa ajili ya watu fatwa ishatoka shirki. Wewe madamu unasali kwa ajili ya watu, manake si jambo dogo hilo.
Tena mtu huna la kumwambia,
Kule msikitini labda atapata wasomaji wazuri, atasikia raha ya Qur'ani kule.
Na ndio maana kumetoka fatwa, na hii imetokezea katika enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sawa sawa.
Wake zake walikuwa wanasali nyumbani kwa kufuata jamaa ya msikitini.
Naam.
so inafaa.
Maana hiyo ndio inavyotakiwa hivyo.
Naam.
Okay,
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasalisha msikitini, wake zake wanafuata jamaa ya msikitini, wako zao nyumbani mwao.
sawa.
Kwa maadamu mwanamke msikiti upo karibu na yeye na bomba la msikiti linafika, basi afuate jamaa ya msikitini, lazima aende mule msikitini. Na pengine ukienda mule msikitini hayumo.
Kuna sie sasa misikiti mitatu. Misikiti mitatu yote inasalisha, hujatoa upate upi?
Sheikh Hamisi, nikushukuru sana.
Ahsante.
Kwa kweli tumestafidi,
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
na kwa kweli Ukhti Atia nikushukuru sana. Na sisi hatuna la ziada kwenye Hubbul Halal.
Asante.
Tulikuwa tukizungumzia madhaifu ya wake zetu na watoto wetu wa kike Katika kujisahau kufanya majukumu ya kinyumbani zaidi, lakini kusahau kufanya ibada siku ya siku. Hata sisi wanaume pasipo na kulifanyia kazi na kuyajua haya yanayojiri manyumbani, sisi ndio masulia. Tumeambiwa tuokoe nafsi zetu na za watu wetu na moto, tusimamie familia na tujue mwenendo wa ibada ili tupate wepesi. Kipindi ni Hubbul Halal. Tunakushukuru sana. Nilikuwa naye Sheikh Hamisi Shaban na Somo Mtoto wa Tia Binti Ali. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Endelea kuichagua Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.